Yes bana, mwana Simba, mambo vipi? Dullah Hassan hapa kama kawaida, na kuletea updates zinazohusiana na klabu ya Simba kuelekea mchezo wetu dhidi ya Al-Ahly tarehe 29 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na leo tutakuwa tukizungumzia wachezaji wa Al-Ahly ambao wanaweza wakawa ni hatari zaidi kwa upande wa kikosi cha Al-Ahly na wanaweza wakaleta madhara kwa upande wa Simba Sports Club kutokana na uhatari wao au ujuzi wao wanapokuwa dimbani. Ndio wachezaji ambao tutakuwa tukiwa discuss hapa na kuwatizama ili wanasimba waweze kuwatambua, lakini vile vile timu iweze kuchukua tahadhari dhidi ya wachezaji hawa. Bana, mimi naitwa Dullah, kama kawaida nimekuwa nikikupa hizi update, lakini nipende kukukumbusha kitu kimoja. Mwana Simba wa kweli unatakiwa uhakikishe unajiunga kwenye grupu la Simba Pro, kwa sababu kwenye grupu la Simba Pro tutakuwa tukipeana taarifa mbalimbali kuhusiana na klabu ya Simba, lakini tutakuwa pia tukijadili mambo mbalimbali kuhusiana na maendeleo ya klabu yetu, lakini vile vile maendeleo ya media yetu. Kwa cha kufanya kama unataka kujiunga na grupu la Simba, leo nitataja namba taratibu kwa sababu nimeona kuna watu wana malalamiko kwamba nataja namba haraka haraka, lakini wewe video unayo kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, unaweza ukastopisha ukazisoma namba ziko chini hapo, ukanitafuta ili tuweze kujiunga. Namba ni 0626629644. Hiyo ndo namba ya kujiunga kwenye grupu la Simba Pro. Unabidi utume maombi kwamba naomba kujiunga, sio grupu, hiyo ni namba ya kujiunga kwenye grupu la Simba Pro, 0626629644 kwa ajili ya kujiunga kwenye grupu la Simba Pro. Kwa hiyo tuma maombi, andika hata neno naomba kuungwa kwenye grupu la Simba, mimi nitaona message yako na nitaweza kukujumuisha kwenye grupu letu, au sio? Tuingie sasa kutizama hawa wachezaji wa Al-Ahly ambao ni tishio of course katika kikosi cha Al-Ahly. Mchezaji wa kwanza ambaye ni hatari kwa upande wa Al-Ahly anaitwa Ali Maaloul. Of course Ali Maaloul ni mkongwe, ni mchezaji mkongwe na amejiunga na Al-Ahly toka Julai 25 mwaka 2016, akitoka katika klabu ya CS Sfaxien ya nchini kwao Tunisia huko, na hakuja tu hivi hivi, alikuwa na performance bora bora sana kwa sababu kipindi kile mpaka anakuja katika kikosi cha Al-Ahly alikuwa ametoka kuwa mfungaji bora wa ligi ya Tunisia, Ligue 1 Professional. Of course alifunga mabao 16, alafu kulikuwa kuna pair ya wachezaji wa Esperance, attacking duo ya Esperance de Tunis ikiongozwa na Taha Yasin Khenisi, alifunga mabao 12. Huyu Taha Yasin Khenisi alisaidia pia Esperance kuweza kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika kuwafunga Al-Ahly mwaka 2018. Alikuwa na mabao 12 pamoja na Saadi Bukhairi pia akiwa na mabao 12. Lakini kulikuwa kuna kiungo wa kati mshambuliaji wa klabu ya Etoile du Sahel akiitwa Hamza Lahmar ambaye naye alikuwa na mabao 12. Kwa huyu Ali Maaloul alikuwa ndo top scorer mbele ya hawa wamba wote ambao nakutajia hapa. Imagine alifunga mabao 16, ndo Al-Ahly walivyomuona wakamchukua wakamweka kwenye kikosi chao, na alipofika katika kikosi cha Al-Ahly akashinda mataji mengi ikiwemo mataji manne yanayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika, yani mataji ya CAF, kwa sababu aliunda kikosi kilichocheza fainali ya CAF Confederation mwaka 2013 akiwa na CS Sfaxien na kufanikiwa kutoa taji hilo, ukijumlisha na mataji matatu ambayo ya ligi ya mabingwa ambayo ameweza kuchukua katika kikosi cha Al-Ahly. Manake mwaka 2020 walimfunga Zamalek, mwaka 2021 walimfunga Kaizer Chiefs na mwaka 2023 walimfunga Wydad, manake msimu uliopita katika fainali. Kwa anakuwa jumla ameshinda mataji manne. Huyu ni mchezaji hatari kiasi gani, na inaaminika ndo mchezaji ambaye ndo mchezaji bora zaidi wa kigeni kuwahi kusajiliwa katika kikosi cha Al-Ahly, na toka amejiunga na timu hiyo amekuwa na performance bora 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 sana, akicheza michezo 278 overall, akifunga mabao 51 na assist 80. Kiufundi huyu jamani ni fullback wa kushoto, lakini anapenda zaidi ku overlap na kucheza au kuomba mpira katika mstari wa mwisho wa timu pinzani of course, au sio? Of course hata dhidi ya Simba aliweza kutoa assist kwenye African Football League kule nchini Misri, lakini hata dhidi ya Yanga aliweza kutoa assist ya goli lililofungwa na El Shahat kule nchini Misri, na amekuwa akitengeneza nafasi sana za wazi za kufunga. Mara nyingi anakuwa aki overlap, El Shahat hujaribu kuingia ndani. Anapoingia ndani El Shahat, yule beki wa kushoto wa kulia, manake wa timu pinzani, anakuwa anasogea ndani sambamba na El Shahat kuhakikisha kwamba wanamzuia El Shahat kupokea mpira, na hapo ndipo sasa huyu Ali Maaloul anapata nafasi sasa ya kuweza kupokea mpira akiwa free na kuweza kuingia eneo la hatari na kujaribu kuangalia mchezaji gani amesimama ndani ya boksi mbele ya mabeki wa kati.
na kuweza kutoa assist. Mfano katika mchezo dhidi ya Simba huu hapa nimekuwekea assist hii aliweza kumpa Mahmoud Kahraba na kuweza kufunga bao la kusawazisha lililopelekea sisi kushindwa kuenda katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo huyu ni mchezaji wa kuchungwa, yani sio mchezaji wa kawaida kawaida, ni mchezaji wa kuchungwa. Huyu ndo wa kwanza kwenye listi ya leo. Lakini wa pili of course ni Percy Tau. Percy Tau ni mchezaji ambaye watu wengi sana wanamjua, raia wa South Africa huyu, na anakuwa mchezaji wa pili kutoka South Africa kucheza katika kikosi cha Al-Ahly. Nikukumbushe Phakamani Mahlambi aliwahi kucheza katika kikosi cha Al-Ahly, raia wa South Africa pia mwaka 2017. Percy Tau ni miongoni mwa wachezaji hatari zaidi. Na kukumbusha kitu kimoja, msimu uliopita ndo alikuwa mchezaji aliyechangia mabao mengi zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, akifunga mabao 4, lakini akiweza kutoa pia assist katika mabao 4. Inakuonyesha jinsi gani jamaa ni mchezaji hatari. Ana uwezo mkubwa wa kufanyaje, ana uwezo mkubwa sana wa kuomba mpira nyuma ya safu ya ulinzi of course, au kuingia ndani kufanya movement za ndani, movement za mwisho ndani ya eneo la hatari. Nakupa mfano katika mchezo dhidi ya Yanga msimu huu kwenye CAF Champions League wenzetu mchezo uliofanyika Benjamin Mkapa, alifunga bao la kichwa of course baada ya Mwamnyeto kufanya blunder katika clearance yake ya kichwa kumkuta Percy Tau. Percy Tau ilimkuta akiwa ndani ya box mbele kabisa ya walinzi wakati wa Yanga, au sio, na kuweza kustrike ule mpira kwa kichwa na kuweza kufunga bao, au sio? Of course hii ina maana kwamba jamaa sio kwamba muda wote anakumbatia mstari, hapana, lakini kuna muda unakuta anaingia ndani na kujaribu kuangalia jinsi gani anaweza kupata mpira katika maeneo hayo na kujaribu kufunga, au sio? Lakini katika ukiachana na hivyo pia ana uwezo mzuri sana wa kukokota mpira na kujitengenezea nafasi. Unajua mara nyingi wachezaji wenye uwezo wa kukokota mpira wale madribblers wanakuwa na uwezo wa kujitengenezea nafasi, ndio anachokifanya huyu jamaa. Kwa sababu nitakupa mfano katika mchezo wa nusu finali msimu uliopita wa CAF Champions League dhidi ya klabu ya Esperance Sportive de Tunis. Of course huu mchezo ulichezwa katika dimba la Olympic Hamad Agrebi Stadium, Stadium Olympic Hamad Agrebi. Huyu jamaa aliwatoka walinzi wa Esperance akiongozwa na Mohamed Tugay, alimtoka akaja kiungo wakati ambao ndo kapteni wao Fousseny Coulibaly kuja kumsaidia, wakawa wawili, akafanikiwa pia kuwatoka, na kabla haja choose kupiga alikuwa anaangalia jinsi gani anaweza kulilenga lango moja kwa moja pasipo, kutokana na uwezo wake wa kudribble, manake alikuwa lakini ukiachana hivyo pia kulikuwa kuna wachezaji ambao walisogea, akiwemo Yasin Meri mlinzi wa kati huyu kitasa kabisa wa klabu ya Esperance, pamoja na Ahmed Ben Ali, naye alikuwa akisogea, huyu fullback wa kulia wa Esperance akisogea mbele kujaribu kumzuia ile vision ya Percy Tau asiweze kuona lango moja kwa moja, lakini Percy Tau alitulia na akachagua engo ambayo mlinda mlango wa Esperance hakuweza kwenda kuona ule mpira. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani jamaa amekuwa mchezaji hatari kiasi gani. Lakini pia ana uwezo mzuri sana wa kutengeneza nafasi kutokea eneo la katikati. Manake ana uwezo wa kudrop deep kuja kuchukua mpira na akiwa huko huko chini akaangusha mpira wa hatari wa kuweza kuzalisha bao. Nitakupa mfano katika mchezo dhidi ya Esperance msimu uliopita pia katika ligi ya mabingwa nusu finali ulichezeka nchini Misri. Alikuja chini, alidrop chini kama unavyoweza kuona, akawa ameupiga huu mpira. Huu mpira ulienda moja kwa moja kwa El Shahat ambaye yeye ndo anapenda sana kufanya mikimbio nyuma safu ya ulinzi na kuweza kufunga bao. Kwa hiyo ni mchezaji wa hivyo, hata kama yuko mbali kiasi gani na lango, pasi zake ana uwezo wa kuchezesha timu. Lakini katika mchezo pia wa Esperance dhidi ya Al-Ahly uliofanyika nchini Tunisia katika dimba la Hamadi Agrebi, aliweza kutoa pasi kwa Kahraba akiwa eneo la katikati ya kiwanja. Kwa hiyo huu ni mchezaji hatari sana sana kwa upande wa Al-Ahly na amekuwa akifanya mambo makubwa sana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia alifunga bao moja lakini na assist mbili dhidi ya Coton Sports of course, lakini vile vile aliweza kutoa assist dhidi ya Al Hilal katika mchezo wa makundi msimu uliopita. Msimu huu so far amefunga bao moja, au sio? Akiwafunga klabu ya Yanga. Ni mchezaji wa hatari sana, inabidi tumchunge. Lakini watatu anaitwa Emam Ashour. Emam Ashour of course huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa dau kubwa sana mpaka anatua katika kikosi cha Al Ahly. Ni pamoja na huyu Emam Ashour ambaye ana miaka 25 akitokea Midtjylland, akisajiliwa kwa takriban euro milioni 2.68 hivi, zaidi ya bilioni 7.4 za kibongo bongo. Nafikiri unaona jinsi gani hii pesa ilivyokuwa ndefu. Of course huyu jamaa ameshinda mataji mawili ya ligi akiwa na Zamalek. Of Of course msimu wa 2020-21 na msimu wa 2021-22 kwa sababu alichukua mara mbili mfululizo. Lakini pia ameshinda taji la Egyptian Super Cup, Egyptian Cup manake mara mbili 2018-19 lakini 2020-21. Of course alikuwa ni miongoni mwa silaha kubwa sana katika kikosi cha Zamalek kilichotoa taji la ligi kuu akiwemo na Ferjani Sassi na Shikabala katika eneo la kiungo of course. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi. Of course ana assist moja akimpa Mahmoud Kahraba akipiga cross kutokea upande wa kushoto na Kahraba kuweza kufunga kwa kichwa dhidi ya Medeama katika dimba la Baba Yara Stadium. Lakini ukiachana na hivyo pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kushuti, yani kupiga mashuti. Of course ana wastani wa kupiga mashuti angalau 2.5 lakini on target mara 0.7, au sio? Ni mchezaji wa hatari lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa huyu Emam Ashour. Ni mchezaji ambaye pia anatakiwa kuchungwa sana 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 na klabu ya Simba. Of course wa nne anaitwa Hussein El Shahat. Of course Hussein El Shahat ni miongoni mwa wachezaji wenye uzoefu mkubwa akiwa na miaka 31. Amejiunga na Al Ahly mwaka 2019 akitokea katika klabu ya Al Ain inayopatikana katika Falme za Kiarabu, au sio? Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana balaa kubwa kwa sababu of course ikumbuke aliweza kutoa assist mbili katika mchezo wa fainali dhidi ya Wydad msimu uliopita, au sio, uliofanyika nchini Misri katika ushindi wa mabao 2-1. Of course mabao yalifungwa na Percy Tau pamoja na Kahraba, yeye ndo aliweza kutoa assist mbili. Lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kukokota mpira, kutengeneza nafasi. Msimu uliopita huyu Hussein El Shahat alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuchangia mabao mengi pia katika kikosi cha Al Ahly akifunga mabao 4 na kuweza kutoa assist 3. Kwa ujumla anakuwa amechangia mabao 7. Of course anakuwa anasimama sambamba na Mahmoud Kahraba ambaye yeye naye alichangia mabao 7 kwa sababu Mahmoud Kahraba alikuwa top scorer, alifunga mabao 6 lakini alikuwa na assist 1, anakuwa amechangia jumla mabao 7, alafu juu yao ndo anakuwa Percy Tau. Inakupa jinsi gani ambavyo Hussein El Shahat amekuwa muhimili katika kikosi cha Al Ahly. Ukiachana na hivyo pia ni miongoni mwa wafungaji katika mchezo wa nusu fainali msimu uliopita. Nimekupa mfano assist ambao alitoa huyu Percy Tau katika mchezo wa kwanza, mkondo wa kwanza uliofanyika kule nchini Misri, aliweza kutoa assist akitokea katikati ya kiwanja na kuangusha mpira nyuma ya safu ya ulinzi na El Shahat kuweza kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga, lakini vile vile alitoa assist katika mchezo wa nusu fainali huo huo lakini uliofanyika nchini Tunisia na kuweza kuwa mchezaji ambaye ana impact kubwa sana hasa inapotokea katika michuano katika hatua za knockout ambako Al Ahly amekuwa akishiriki. Nikukumbusha kitu kimoja, huyu jamaa ameshinda jumla ya mataji 14 katika kutua kwake. Ameshinda mataji matatu ya ligi ya mabingwa, ameshinda mataji matatu ya ligi kuu, ameshinda mataji matatu ya Egyptian Super Cup, lakini ameshinda mataji matatu ya Egyptian Cup, bila kusahau mataji mawili ya CAF Super Cup. Inakuonyesha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa ana uzoefu kiasi gani na kuweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameunda kikosi cha Al Ahly kilichoshinda mataji yote hayo, yeye akiwa anacheza. Of course Hussein El Shahat msimu huu mpaka sasa ana mabao mawili na assist moja, au sio? Mabao haya mawili amefunga dhidi ya Medeama, lakini ana assist moja pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa pia, anatakiwa kuchungwa na kutizamwa kwa ukaribu mkubwa sana asije akaja kuleta madhara. Amefunga mabao mawili, moja dhidi ya Medeama lakini moja dhidi ya Yanga. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa ni mchezaji hatari, au sio? Lakini wa mwisho au katika orodha ya leo, katika wale listi ya nyota watano ambao ni hatari, kuna mwamba anaitwa Mohamed Magdi Afsha. Huyu Mohamed Magdi Afsha ni mchezaji ambaye of course naye amekuja sambamba na Hussein El Shahat mwaka 2019 of course mwezi Agosti, kwa msimu wa 2019-20. Na msimu wake wa kwanza alivyotua, huyu ni kiungo wakati mshambuliaji, kwanza unabidi ujue namba anaocheza, kiungo wakati mshambuliaji. Alivyo msimu wake wa kwanza, huyu alisajiliwa akitokea Pyramids. Alivyofika msimu wake wa kwanza ndo aliweza kuisaidia Al Ahly kuweza kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwafunga Zamalek. Of course hakuisaidia tu hivi hivi, aliweza kufunga bao katika fainali wakapata ushindi wa mabao 2-1. Lakini ukiachana na hivyo pia amekuwa akiwa na consistency ya kufunga mabao katika fainali of course, kwa sababu mwaka 2021 fainali iliyofanyika katika dimba la Mohamed wa tano dhidi ya Kaizer Chiefs, Katika ushindi wa mabao 3-0 ambao Al-Ahly walipata, huyu Mohamed Magdi Afsha aliweza kufunga pia bao. Lakini katika msimu huo huo pia ndo alikuwa mchezaji ambaye alitengeneza nafasi nyingi zaidi nyuma ya Ashraf Ben Sharqi ambaye alitengeneza nafasi 16. Huyu jamaa alitengeneza nafasi 15 ambaye ni Mohamed Magdi Afsha, alafu Chama ndo akifuatiwa na nafasi 14. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Utawezaje kutengeneza nafasi kama hauna ile playmaking ability? Kwa hiyo jibu rahisi ni kwamba ana uwezo mkubwa wa kuchezesha timu. Playmaking ability yake ni kubwa na ya kiwango kikubwa. Kwa hiyo ana consistency ya kuwa decisive kwa sababu ameshafunga mabao katika fainali mbili alizoshiriki za ligi ya mabingwa, lakini vile vile ana uwezo mkubwa wa kuchezesha timu na kutengeneza nafasi nyingi. Msimu huu amekuwa na wastani mdogo sana wa kucheza michezo ya CAF Champions League, sawa. Ana wastani wa kucheza walau dakika 36 katika mechi ambazo Al-Ahly wamecheza sofa kwenye hatua ya makundi. Lakini hiyo isikufanye ubweteke, kwa sababu licha ya kwamba amecheza kwa wastani mdogo sana wa dakika hizo, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi, wakitengeneza nafasi mbili kubwa, big chances mbili kubwa huyu Magdi Afsha ametengeneza. Lakini si hivyo tu, of course Magdi Afsha amekuwa mchezaji ambaye ameassist bao moja dhidi ya Medeama katika ushindi wa Al-Ahly wa mabao 3-0 nchini Cairo. Aliassist huyu jamaa bao moja, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi. Hiyo no doubt, kwa sababu wastani wake wa kupiga tu pasi za mbele ni asilimia 89, maanake hapotezi potezi sana mipira. Lakini wastani wa kupiga pasi zake za upande wake, maanake on half, manake zile passes in on half, ana wastani wa kupiga pasi 91, ufanisi manake sio wastani wa kupiga pasi 91, ufanisi wake wa kupiga pasi ni asilimia 91, manake kwenye build up phase hapotezi mpira, kwenye forward passes hapotezi mpira. Kwa hiyo ana strength ya kutengeneza nafasi na kufunga, lakini ana uwezo mzuri wa kupiga mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi, maanake zile long balls, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti. Kwa hiyo tunabidi tumchunge, kumwangalia sana asije akaja kuleta madhara kwenye lango letu, au sio? Mimi ni Dullah Hassan ndo nakupa updates hizi hapa. Kama kawaida nimekuwa nikikupa haya maufundi na madini ambayo yanaweza kukusaidia wewe mwana Simba kuweza kujua jinsi ambavyo timu yako inakabiliana na wapinzani wa aina gani, Simba yenyewe iko kivipi na vitu kama hivyo. Lakini nikukumbushe group letu bado lipo. Kuna umuhimu sana mkubwa wa kujiunga kwenye group letu la Simba Pro. Ili kuweza kujiunga kwenye group hili ni very simple. Wewe nitafute kwa namba 0626629644. Namba hii naitoa kwa sababu ya watu wenye shida ya kujiunga kwenye grupu. Unajua Watanzania wengine sio waelewa. Namba anakupigia, anaanza kukuhoji maswali kuhusiana na Simba na kuhoji na kuhoji. Sasa mimi ndugu zangu nina kazi, inabidi nifanye kazi nyingi zinazohusiana na klabu ya Simba, zinazohusiana na channel yetu ya Simba Pro. Sasa unavyonipigia simu unanihoji, mimi unakuwa unaniweka kwenye wakati mgumu nikishindwa kukujibu. Kwa hiyo hii namba ni kwa wale ambao wanataka kujiunga kwenye group letu la Simba Pro, au sio? Ndio unitafute kwa namba hiyo 0626629644, au sio ndugu zangu? Basi tukutane kwenye video zijazo.